Info Channel. Subscribe now.
Sawa, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ya moja moja tunakwenda hivyo hivyo, tutaka tupate exclusive na mzee hapa mmoja ambaye kazi yake kubwa yeye ni kuzibua chemba zile za vyoo. Na Dar es Salaam jiji hili sasa hivi linaboreshwa miundombinu. Hapo nyuma palikuwa na changamoto hivi kidogo, unajua mvua ikinyesha kuna vinyesi vilikuwa vinatokeza kwenye barabara nini. Kwa hiyo nataka tuzungumze maboresho sasa hivi ya barabara haya, lakini na kazi yake huduma hiyo, usafi katika jiji itakuwa ni kwa kiasi gani? Najua ni kipindi cha maombolezo, bado siku kadhaa hivi. Mzee, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Said Tambueni.
Ali Saidi Tambueni.
Tambueni.
Msiba nao bila shaka umekugusa hivyo kiasi hicho. Taarifa zile ulikuwa uko wapi?
Mimi niko nyumbani usiku, nilikuwa nimelala saa 5.
Lakini ile siku za mapumziko ilibidi uheshimu.
Siku za mapumziko ilibidi waliposema tupumzike, tulikuwa tunapumzika. Na kwenye maombolezo mimi nilifika uwanja wa Taifa.
Ah, ulienda Taifa. Pale katika uwanja wa Uhuru. Watu walikuwa ni wengi sana, kupata shida yote.
Uwanja wa Uhuru. Watu wengi. Mimi kwa sababu niliwahi na sikuenda na mtoto, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo ilikuwa sikupata tabu sana.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Mburahati.
Na kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka ufike pale Uhuru ukiwa unajua kwamba watu walikuwa ni wengi nini?
Mimi kitu kilichonifurahisha nifike kule, kwanza mheshimiwa wetu hayati Magufuli alikuwa anatuongoza vizuri na haswa alikuwa anatusaidia hata sisi watu wa chini, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana wale wa juu, kila mmoja alikuwa anajikuta kama nchi yake, lakini tu alivyokuja yeye kweli kajitahidi kutuweka sawa, alikuwa wakubwa si wadogo, tulikuwa tunaheshimiana.
Sawa.
Tuko sawa.
Sawa sawa. Bana akiongea nataka kumchukue peke yake, mimi nisionekane. Hakikisha kwamba ni yeye tu, mimi nishafungua akishaongea. Sawa mzee, Mungu naamini atamrehemu na atamweka sehemu ambapo anastahili, bila shaka atakuwa ni pema zaidi.
Amina.
Turudi kwenye kazi yako hii, ni muda gani upo kwenye kazi hiyo ya kuzibua chambers za vyoo?
Kazi ya kuzibua na karibu miaka 22 nafanya kazi hizi.
Uzoefu huo uliupataje ama nini ambacho kilikusukuma uingie kwenye kazi hii?
Baada ya kujikuta hamna kazi ya uhakika, ikabidi nijishirikishe katika shughuli za usafi binafsi. Sijaajiriwa katika kampuni yoyote, lakini nilikuwa nashirikiana na watu ambao kwenye magari ya maji taka mpaka nimekuwa mzoefu kiasi ambacho na wao wakipata tatizo sehemu, labda mwiteni Bwana Ali hapa atakuja kulimaliza kazi hii.
Unatambua. Lakini mwanzo ulianza binafsi na watu wawili watatu, ama moja kwa moja ulianza kwenye yale magari ya taka? Maana nafikiri yale yalikuja baada ya wewe mwenyewe.
Mimi nilianza kwa mtu binafsi na watu wawili hivi. Kulikuwa na jamaa wangu anaitwa Kondo, yeye ndio tuseme ndio ananifundisha kazi hizi.
Aha. Wewe ndio alikufundisha.
Yeye nilimkuta tayari kashakwenda uzoefu.
Yupo Kondo?
Yupo Kondo.
Na shughuli bado zinaendelea.
Shughuli inaendelea, lakini kutokana na sasa hivi yeye kiafya sio zaidi. Kwa hiyo nyingi kama kunatokea tatizo anategemea kwa watu wa vijana.
Kuzibua vyemba za chemba ya choo ni mtu ambaye hafanyi ile kazi kwa nje anaona ni kazi ngumu sana, harufu nini. Unawezaje mzee hiyo kazi?
Hii kazi inatakiwa kwanza uwe mvumilivu. Uwe unavumilia harufu, uwe unavumilia kile kitu unachokishika hasa kinyesi. Afadhali ukiona kinyesi sasa hivi kuliko ukiona kinyesi kishakaa karibu wiki nzima. Unaona kinakuwa kina matatizo yake. Na lazima uwe na gloves. Hii mambo ya kuvaa barakoa sio kwa sababu ya nani tu ya corona.
Corona.
Ilibidi sisi kipindi kile lazima uvae barakoa. Ndio unafanya kazi hizi.
Kwa hiyo kwa kifupi sasa hivi umezoea. Mwanzo wakati unaanza labda kumbukumbu, ukirudi nyumbani kupumzika, hali hiyo ilikuwa ikuathiri?
Ilikuwa na asili asili kidogo kunajisikia sikia ovyo, lakini kwa jinsi ninavyokwenda na siku na siku nikawa nimezoea.
Zile harufu hiyo zimezoeleka.
Kwa upande wangu mimi sasa hivi mimi hata kama kinuka hapa na kuna kuchungulia kabisa kwa uso pana nini? Kwa sababu nishazoea ile hali.
Nasikia nyinyi mmezoea mpaka mnaweza mkakaa hata kwenye kula karibu na eneo hili, harufu hii isiathiri.
Inategemea. Unaweza kujikuta ukafanya kazi ukimaliza unanawa, ukafunika chembe ile ukakaa juu ukala chakula bila wasiwasi wote na uasiliki.
Afya zenu vipi kwenye swala hili la afya?
Kiafya zaidi unapofanya kazi hizi usipende kumficha daktari. Daktari inabidi umwambie bwana, mimi nafanya shughuli fulani, kwa hiyo nataka unitazame au utanitafutia dawa gani nimeze. Usimfiche kiukweli, mwambie ukweli tu, mimi bwana nafanya kazi ya kuzibua vyoo, nachezea vinyesi. Kwa hiyo lazima yeye atajua dawa gani akupe.
Yaani kazi hiyo ndio mnasema mnachezea vinyesi wenyewe.
Nachezea vinyesi.
Zipo kazi ambazo kwa kiasi kikubwa wanawake nao wakijitokeza, hizo kwenu vipi?
Na zile ndo zina asili sana, kwa sababu
Wanawake ni kuja kufanya kazi hiyo.
Wanawake kuja kufanya kazi hiyo na wao kushiriki si sana.
Wapo.
Sijawaona kwa kweli. Kazi hizi mara nyingi si tulikuwa wanaume. Wanawake kwa kweli sijui, labda siku za mbele.
Kwenye kazi hizi binafsi kwa siku unaweza ukazibua vyemba vya vyoo vingapi?
Inategemea na sehemu unaitwa. Kwa sababu kwa mfano kama hapa nilipoitwa. Hapa nimeonyeshwa sasa hivi kule ziko chemba karibu 5 na vyoo viko kama vitatu. Kwa hiyo inategemea, wakati mwingine unajua kabisa palipoziba ni hapa. Kwa hiyo saa nyingine kule kwingine kule wewe huwezi ukashughulika sana, shughulika pale palipoziba, ukitoa takataka unaweza kukuta maji yote yakaondoka. Baadaye ukafanya wewe mwenyewe huwezi kuzibua kwa sababu ushakwenda, inabidi lazima uwapigie deki pale wasafishe, maana ndio maana ya usafi. Ukishasafishia unamuita mwenye kazi yake, bwana hakikisha kazi yako.
Mzee Tambua, Dar es Salaam kukinyesha mvua kwenye baadhi ya mitaro barabara, vinyesi vile vinakuwa vikitokeza, na wewe umekuwa ni mzoefu kuzibua hivi. Tatizo linakuwa ni nini? Kwa nini watu wanachia chemba kipindi hiki?
Kipindi hiko mara nyingi haswa zaidi kipindi kile cha mvua, matakataka yanayotoka sehemu zingine ndio ina asili, inaweza kufika sehemu ikawa imeziba, hasa hizi laini kubwa kubwa hizi zinazopeleka maji moja kwa moja baharini. Sasa kama zikiziba kupita kiasi, kwa hiyo hata kwenye nyumba zingine kule utakuta maji hayaendi. Na sisi watu binafsi kuna sehemu na sehemu zake tunaweza kufanya kazi. Kama sehemu za barabarani sisi haturuhusiwi, itabidi unawaambia jamaa watu ripoti DAWASCO waje kufanya kazi zile, kwa sababu kule kunakuwa na matatizo zaidi. Unaona?
Kwa mimi ni kuboresha maboresho sasa hivi katika jiji hili kunaweza kupunguza ile tatizo.
Inapunguza kwa sababu kwanza DAWASCO wanaimarisha, alafu na wanaotengeneza hizi njia sasa hivi wanatengeneza kidogo mabomba mapana. Kwa hiyo zile takataka ambazo zitakuwa ni nyepesi zinapita moja kwa moja.
Lakini ni kweli kwamba kipindi cha mvua watu ndio wanazibua vyoo vile wanaachia?
Kipindi cha mvua kuna wengine wanaachia na kuna wengine wanamwaga kwenye mifereji hii ambayo kuna wengine wana vyoo vyao wanakuwa wametoboa. Sasa kipindi cha mvua ikinyesha, anaenda anafumua pale, yanatokeza. Kutoka hapo anaenda anaziba tena.
Nataka kufahamu uzoefu wa mitaa ambayo nyumba zimeshikana shikana hivi, mitaa ya Uswahilini ile. Gari lenu linafikaje na nyinyi mnafanyaje? Maana nyumba hapa hapa, nyumba hapa, nyumba uchochoro nini na choo, vurugu tu.
Sasa inategemea upate gari yenye mipira kidogo mirefu. Kuna sehemu nyingine gari haingii karibu, labda nyumba ya 4 au nyumba ya 5. Sasa inabidi lazima upate gari ambayo ina mipira mirefu ya kuvuta yale kile kinyesi au maji, na yenye pampu mzuri ambayo ikikaa huku kule inaweza ikanyonya yote mpaka ikaisha. Alafu kuna kwa mfano kama mashimo haya ya maji taka, kuna kipindi kunakuwa na kuna tope tope chini. Sasa lile kuna mara mbili, inabidi kama ni sehemu karibuni tufanya na gari ambayo mtu anatumbukia mle ndani, anakoroga na kuwa kama uji, alafu gari inanyonya inasafisha mpaka unafika kwenye sakafu.
Ndani ya shimo la choo kuna siri nyingi sana, siri kubwa sana mule. Tumeshuhudia watoto wadogo wakitupwa huko, vitu vinginevyo. Wewe ulishakutana na kitu tofauti na kinyesi kwenye shimo la choo?
Mimi vitu tofauti na kinyesi kabisa, haswa kwa labda paka au mbwa, hiyo nimekutana nao. Au mle kwenye shimo, wakati unapoingia inabidi uwe makini, kwa sababu mle kwenye mashimo nyoka hafi. Na kwenye maji mle Anaishi.
Kinyesi nyoka anaishi?
Nyoka anaishi mle, si chakula chake anakula mende.
Shimo la choo.
Nyoka anaishi, kenge anaishi. Kwenye shimo la choo.
Wewe ushakutana nazo hizo?
Shakutana nao sana. Shakutana nao sana.
Ikabidi utoke juu fast.
Ndio inabidi uwe makini. Ndio maana wakati mwingine kabla hujafanya kitu kama lile inabidi utafute mafuta taa kwanza umimine.
Taa inasaidia.
Inasaidia mafuta taa, nyoka ikiwemo lazima atoke.
Mimi na mafuta taa kwa muda hivi unasikilizia.
Unasikilizia. Kwa sababu hata muda ule ule ukiweka mafuta taa na wewe ukishuka au utakaa hata dakika 2. Kwa sababu itakuwa mafuta yashastawala, wewe pumzi unakuwa upati vizuri. Kwa hiyo inabidi lazima ukae.
Mule kwenye shimo utisha kuingia ndani kabisa, hali yake ikoje, giza hivi nini?
Kuna kipindi unaingia unakuta kiza. Na ndio maana unatakiwa unapotaka kufanya kazi ile inabidi ulifunue ule mdomo wa lile shimo kwa muda hasa masaa mawili matatu, tena hapo ndio mlifanyia haraka ili kusudi ule mvuke wa kwenye shimo huo umepungua kiasi ambacho ukienda uweze ukaathirika sana. Lakini ukifungua tu na kuingia, ukifanya masiala utakuwa utoki. Kwa sababu ile pumzi inakubana, sasa unakosa nguvu.
Wapo ambao baadhi ya wafanyaji kazi hizo wameshapoteza maisha hivi.
Wengi. Mmoja ni shemeji yangu mwenyewe. Amepoteza pale Bima kama miaka 4 au 5 iliyopita. Nilimfundisha mimi mwenyewe na alikuwa ni bwana mdogo, nikamfundisha nikawa namuelekeza. Lakini sasa unajua vijana siku hizi wana tamaa ya hela. Anaona kuchelewa ile kufungua kukaa kwanza, anaona kuchelewa.
Kazi mbili tatu hivi.
Anasema hii mbona faster. Alafu nilikuwa namkataza sana kazi ya kufanya usiku.
Hey, usiku unafanya?
Kuna wengine wanafanya usiku. Sasa hivi nikamkataza, nikamwambia usifanye kazi usiku. Wewe msomeshe huyo tajiri, mwambie afanye kazi mchana au asubuhi. Aache shimo wazi kama sehemu hawapitipiti watu. Aache shimo wazi mpaka asubuhi, alafu ishatoka, unafanya kazi kwa makini mle ndani. Unaona? Na uwe na gambuti. Gambuti so inasaidia kusema labda eti maji hayakugusi. Ile inasaidia kama kuna chupa, kama kuna msumari au kama kuna nini, inakuwa ile hazikuchomi. Lakini sio kusema eti ukivaa gambuti basi yale maji atatumbukia. Maji mengine utakuta yanaingia kwa kiunoni.
Yes, of course. Kweli.
Unaona bana. Sasa ile gambuti lazima utavaa. Ile inasaidia kama chupa, kama sijui labda kuna viwembe, kuna ingia kama viwembe na gambu nani gloves. Ambao kuna kipindi unabidi utotoe mawe, kama kwa mfano kama unavuta na gari inabidi utoe mawe jiwe lisipite kwenye bomba kwa sababu inaweza likaziba. Kwa hiyo unaweza kutoa mawe kwa kuta msumari au kwa kuta kiwembe. Kama ukivaa hivi hivi tu lazima unajikata, na ukikata unaathirika.
Una hofu maendeleo ya teknolojia, pengine kazi zenu zikaporwa na teknolojia?
Inategemea kutokana kila jinsi unavyokwenda na watu.
Sasa mko mnaenda kumwaga kinyesi nyinyi.
Lakini jinsi unavyokwenda na mambo yanazidi kubadilika. Kama kipindi kile ulikuwa mtu tope likijaa, nachimba shimo sehemu pembeni, mtu anatumbukia ndani, wengine wanakuwa nje, mnatoa mpaka mnasafisha kabisa inakuwa hivyo. Lakini sasa hivi wengi wanatumia magari.
Na kinyesi kile kikikusanywa kwenye magari yale moja kwa moja baharini, ama kuna kazi nyingine kinafanyiwa?
Kuna sehemu unaenda kumwaga kule, wanakumwagia maji taka.
Wapi?
Kwa mfano kama kule Vingunguti, Kurasini, la kulikuwa na shimo tulikuwa tunamwaga sayansi hapo, lakini wamelizuia toka muda mrefu. Na kwa hiyo hata magari yanayopaki sayansi inabidi hata kama kanyonya Tegeta inabidi akamwage Vingunguti.
Wewe kule anamwaga kwa mashimo afu magari yanakuja kunyonya ndio anaenda kutupa huko.
Kule na kumwaga kwenye mashimo. Kuna chemba chemba wamejenga na utakuta inaingia baharini. Na utakuta mashimo yao mengi wamejenga karibu na mito. Kama Vingunguti yanajichuja yale maji yanaingia mto Msimbazi.
No, yanarudi tena kutumika sasa haya.
Sukita, unaona. Na ndio maana wakati mwingine huwa tunasema michicha tunaokula hii.
Maeneo ya Msimbazi.
Tunakula michicha, ndio maana watu wananenepa kwa sababu maji yale yale kule yanakuwa maji matupu, kinyesi kinabaki kwenye shimo. Kwa hiyo mtu anachota anamwagia kwenye
Mitihani hiyo shehe.
Unaona.
Na. Kwetu ndio imeishia hapo product hiyo, hakuna kitu kingine kinachoweza kufanyiwa kile kinyesi zaidi ya kutupwa. Wenyewe wanasemaje wataalamu?
Kitu kingine wataalamu lazima umwage pale, uweze ukatupa tu ovyo ovyo. Na mle wanavyosema wenyewe wataalamu, mle kwenye shimo kuna wadudu wanatikizwa.
Kwa hiyo ndio unatakiwa hata maji unakwenda kunyonya yasiwe na diesel, yasiwe na hii nini tindikali, unawaua wale wadudu.
Wale wadudu wanakula.
Wale wadudu wanakula vile vinyesi. Na ndio maana hata wale wanaojenga karibu na lile bwawa hawasikia harufu. Harufu wanaipata kama gari muda ule nakuja kumwaga, ndio utasikia harufu. Lakini ukiondoka ile shimo huwezi kusikia, unaweza kupita kama unavyosema, unaweza kula tena maandazi yako, unapita unatafuna, unaondoka, usikie harufu yoyote.
Na ile ngoma ina harufu sana, magari tukipishana nao njiani kwa foleni unasikia ile.
Na ndio maana wanatakiwa sana wawe makini zile koki zao isimwage.
Sije kamwaga kwa mtihani.
Sasa bahati mbaya inaweza kukukuta labda umepita sehemu gari kidogo taratibu taratibu, kapita chizi, wewe hukumuona, utakuta analifungua tu nyuma huko. Sasa mpaka kuja kusimama ushamwaga hapa na kule.
Shamwaga mtihani sana. Wewe mzee, utaratibu wako kwenda kucheki afya mara kwa mara ukoje?
Au utaratibu wangu kuna kucheki afya. Mimi huwa anakwenda kila baada ya mwezi mmoja. Kuna daktari pale pale Mlati, kuna siku za nyuma tulikuwa tunakwenda hospitali yetu haya ni ya serikali. Sasa hivi kwa sababu madaktari wengi waliostaafu wana manania, wana nini hospitali zao safi tu. Ndio maana nakwambia unapofika pale inabidi usimfiche kazi yako. Na vile vile uzingatie afya. Unapofanya kazi ile ukitoka pale oga na sabuni safi, hasa tumia Dettol, Prodax, Protex, ile ndio inaua nani, wanaua wadudu wa bakteria. Lakini vinginevyo ukisema unadharau dharau utakuta na vipele vipele. Sasa ukishaanza kuona vipele vipele vikianza kukutoka ukurutu, sasa tayari wewe hali ya hewa kwako wewe inaanza kuwa ngumu.
Wanasema kazi ni kazi. Nyumbani haikuwa rahisi ama ilikuwa kawaida tu kwa mama ambaye uko nayo juu ya kazi yako ambayo ulikuwa unaifanya? Maana wengine ni mitihani, utauliza kazi gani?
Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata nao shida. Unaona? Lakini kwa kipindi sasa hivi kwa sababu haujifichi. Unaona? Kwa sababu kwa mfano kama mimi wakati mwingine hata kichoo cha Kiswahili kile, wakati mwingine nafaulisha mwenyewe pale pale nyumbani. Kwa hiyo kashanijua kama huyu shughuli zake ndi hivi.
Mwanzo ulikuwa unajificha ficha.
Mwanzo mwanzo kwa vote vile lazima utakuwa na timing timing kwanza. Unaangalia hivi nini wakati
Unaambia kazi gani unajifanya? Alipo tu kazi zangu mjini hapa.
au ukimwona mtu labda anakufahamu, unamfahamu, unaanza kujificha kwanza kidogo. Lakini jinsi unavyokwenda, ninavyosema kila unavyokwenda unakuwa ushazoea. Na wakati mwingine kama kwa mfano kama nikikuficha, sasa na wewe kuna tatizo nyumbani kwako utakuwa unambii kwa sababu unijui ile unijui. Lakini kwa mfano kama hivi ushajua labda mtu fulani baba nikimwita hapa atanirekebishia fast.
Ukiacha mbali ile aibu ya mtu binafsi, kia sasa hivi kwa kiasi fulani jamii inaelewa nini maana ya kazi yoyote. Na vijana sio kutafuta kwa ajili ya kazi.
Wengi tu. Na kuna wengine utakuta ananiambia kabisa bwana usinikose bwana. Unaona? Kwa mfano kama hivi nimekuja kuangalia hapa. Nikirudi kama kuna mwingine nimepigiwa simu na yeye kasikia. Bana kaangalia kazi bwana, rudi kazi bwana, usinikose bwana, nimeshaisikia hiyo.
Asante sana, hongera sana kwa kazi hiyo. Gharama shilingi ngapi kuzidua chembe kimoja?
Inategemea. Inaweza labda chemba ndogo, haina kusema labda ina kima maalum. Inategemea, utakuta mtu mwingine hana kitu, anakwambia mimi na 20,000 bwana. Ukiangalia chemba yenyewe moja tu, sengine fimbo mbili. Ukimwangalia kweli hana kitu kweli, sasa acha nimzibulie tu.
Ipo kazi kubwa ya 100,000 hivi ushapata.
Mpaka 500,000.
Si mchezo hiyo. Hiyo kinyesi inayotoka hapo si balaa.
Nakwambia utakuta chemba kwa mfano hapa pote inazunguka hii. Sasa utakubali kufanya kazi kwa 100,000? Lazima utaje bei ambayo na wewe vile utabidi uwachukue watu kwa sababu peke yako utakuwa uzunguruki.
Ese. Namba yako mzee, mwaga manamba, madili watu wanaweza kukufuatilia wakakupa madili mzee.
Mimi namba yangu 0783 980 671 Airtel.
Mzee Tambua.
Mimi naitwa Ali Saidi Tambueni.
Tambueni. Shukrani sana mzee wangu.
Kijiwe changu zaidi mtu akihitaji Buguruni. Buguruni naitwa Ali wa Kibaha maarufu.
Au kibali ni.
Aju Kibaha ni mbali kwangu. Lakini pale maarufu Ali wa Kibaha. Gari lote maji taka kusema namtaka Ali wa Kibaha faster.
Jioni Kibaha, asubuhi Bugu.
Sasa hivi nakaa huku huku kwa sababu nina banda langu.
Mzee, shukrani bwana.
Na mimi nakushukuru vile vile.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.